Mimi Nyago akikataa kitu changu mimi sioni kama kuna ubaya. Kwa yeye kile kitu changu yeye ndo anakipeleka mbele ya watu. Yeye atakubali mashabiki waone kitu ni kibovu? Hiyo inakuja ni hapana. Kwa hiyo akikataa kitu kataa.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Naam, karibu sana Sadi TV na Entertainment Reporter Blue Boy Akshua, na leo kwenye best interview nimekusogezea Janja Nestor. Nimeona sio mbaya kwa siku ya leo tuweze kupiga naye mastori, aweze kutuambia kile ambacho uko nacho kwa ajili ya mwanafamilia wako. Kama unavyojua sasa hivi tumeuanza mwaka 2026 na mwaka umeanza kibabe kwa wasanii hapa nyumbani kwetu. Kila msanii ameanza na track yake na sasa hivi ana track yake ambayo anatuambia kwamba hivi soon ataweza kuiachia tuweze kuvaibuka. Hakikisha una subscribe na like na comment, unakuwa wa kwanza kila siku kupata update zetu. Hatupoi hatuboi. Niachie muda wako niweze kupiga naye mastori, aweze kutuambia kile ambacho yuko nacho. Kaka, inakuwaje?
Sana.
Kama kawa.
Nyama sana.
Nyamwezi.
Ndio.
Ile ile.
Ile ile.
Hatupoi hatuboi.
Hatupoi, hatuboi, tunachia machupa tu yaende.
Okay. 2026 kwako itakuwaje kwanza?
Nafikiri 2026 tushaianza na kishindo. Tunabakia tu tuwafungulie nzima hivi. Nafikiri huu ni mwaka wa mafanikio, huu ni mwaka wa kujituma sana, huu ni mwaka wa kufanya vitu vikubwa sana.
Yeah. Lakini kila msanii anasema kwamba mwaka huu ni wa kujituma kufanya wa mafanikio zaidi. Wewe umejipangaje? Kwa sababu kila msanii anasema kwamba mwaka huu ni wake.
Unajua kadri tunavyoishi, kadri tunavyoacha miaka, inatakiwa tuwe tunabadilika, na ndio maana kila siku mtu anasemaga inatakiwa nifanye kitu fulani.
Yeah.
Huu mwaka jana nafikiri tena mwanzo wa mwaka kila mtu anasema huu mwaka inatakiwa ni focus. Alifocus kadri na uwezo wake. Tena inatakiwa tena mwaka huu tena tuendeleze focus. Na ndio maana kila msanii anasema mwaka huu ni hatari, mwaka huu ni hatari.
Lakini kwa upande wako umejiandaa kuwazima?
Mi sifanyi muziki nizime mtu. Mimi nafanya muziki watu ambao wananisikiliza wa enjoy.
Yeah. Okay. 2025 nahisi kuna vitu ulivifanya lakini mwaka huu hutaki kuvirudilia. Ni kama ni vitu gani hivi?
2025 na nachotaka sana mwaka huu ni kuongeza focus na kuongeza bidii, niache ile ambayo bidii nilikuwa nayo mwaka wa 2025.
Yeah.
Nafikiri tu mwaka huu ni mwaka wa kufocus. Sijutii chochote ambayo nilipoteza mwaka jana.
Okay.
Yes.
Kazi yako ambayo sasa hivi tunazidi kutamba na Coming Soon ni moja kati ya kazi ambayo imefanywa challenge na watu wengi. Unaweza ukatuambia ni kitu gani ambacho kilikushawishi kuweza kuanza na track kama ile? Kwa sababu nahisi vigongo ni vingi ndani, lakini umeamua kuichagua ile kwa sababu gani?
Unajua ile inashindwa kufungua mwaka.
Yeah.
Mimi nataka mwaka huu hapa hapa mwanzo hivi watu wote tuwe micho ya chika, micho ya chika.
Yeah.
Sio wote tuwe tumevurugwa tu.
Okay.
Hivi kama mwezi wa 6 kule mwezi wa ngapi tupoe tena.
Yeah.
Ile ni track ambayo ilikaliwa kikao na watu wengi, unajua Kirui tuko na watu wengi walichagua.
She's a world, yeah.
Na tukailipua.
Yeah. Lakini tuseme ndani kuna zingine zaidi hata ya ile.
Ndani kuna track, kuna mangoma mengi zaidi. Mi ngoma yangu, kila ngoma mi naipaga 100%. Mi nikiachia ngoma ujue nishaipa 100%.
Yeah.
Kwa hiyo hii hivi ni 100% ambazo ziko ndani 100%.
Okay.
Ndio.
Nikirudia hapo nyuma nyuma kipindi Bob GM ametoka Kirui, kuna baadhi ya maneno yalizuka na pia Nyagomeni mwenyewe alipanda kwenye media akasema kwamba yeye Bob GM ametoka na alitoka alikuwa hajawahi kugombana naye. Kwa hiyo yule ni mnafiki kwake. Na ninavyojua Janja Nestor anavyoishi na Nyagomeni hajawahi kugombana na Nyagomeni. Auisi siku moja na ukiamua kutaka kujitafutia riziki yako, uanze maisha yako, maneno kama haya yanaweza yakazuka kwamba wewe ni mnafiki kwa Nyagomeni.
Unajua mambo ya Bob na Nyagomeni wanajuana wao wawili.
Yeah.
Mimi sijui mambo yao na mambo ya mimi kugombana na Nyago. Mimi Nyago simchukulii tu mambo ya muziki. Mimi Nyago mimi nianza kipindi nilikuwa kama madogo madogo hivi na miaka kama mingapi, kama 10 na ngapi hivi.
Yeah.
Nikaanza kufanya muziki na Nyagomeni. Yaani sasa hivi mtu ambaye huaga ananipeleka tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi ni yeye Nyagomeni. Bob alikuja kule yeye ashakuwa mtu mzima, anaelewa atafanya nini na nini. Ndio maana mimi kutoka pale ni vigumu sana. Kwa mimi sijui nitoke pale niende wapi na nifanye nini.
Okay.
Mimi ni wa pale pale miaka yote.
Miaka yote tutakuona pale.
Miaka nenda miaka rudi.
Yeah.
Si ndo tuna damu ya Kirui. Ile kia kwanza ile ni damu yetu sisi.
Yeah. Damu yenu. Lakini kuna kipindi ulikuwa unapotea kwanza. Tunakuona upo karibu na Nyagomeni alafu tena unakuja kuzuka. Kama hichi kipindi hapa ilikuwa kama ni miaka miwili ulikuwa upo naye, alafu kaja tena kuzuka tukakuona upo naye.
Kile kipindi mimi nilikuwa nje ya nani? Nilikuwa nje ya ratiba ya kazi. Kile kipindi mimi mwenyewe ndo niliombaga ruksa kwanza. Unajua mzee alikuwa anaumwa. Nikaomba ruksa, mimi kipindi hiki nita stop kwanza, mimi naenda na mzee. Mzee alikuwa anatibiwa Burundi.
Yeah. Mzee alikuwa anatibiwa Burundi. Lakini pale pia Kirui kuna maneno baadhi yanazuka, watu wanaongea kila mtu lake kwamba Kirui kuna ile kama kuna kabla ya kutoa kazi Unaweza ukaandaa kazi hata 100, lakini kama Nyagomeni ya kuikubali basi zinaishia studio. Hii ina ukweli ndani yake au ukiandaa ukipeleka chupa linatoka?
Unajua Nyagomeni ndo mtu anaelewa soko ikoje.
Yeah.
Mimi sielewi.
Okay.
Nyagomeni ndo anajua hapa tufanye hivi tufanye hivi. Kwa hiyo Nyagomeni akikwambia hivi natakiwa twende hivi. Yeye ndo kiongozi bro.
Yes.
Hapo ina ukweli.
Yeah.
Inatakiwa mpaka yeye asaishe kazi yako. Nyagomeni unaweza ukaleta ngoma wewe kwako unajifili hii imeisha. Yeye akaongeza vitu vingine.
Inakupa ugumu gani ukimpelekea ngoma hii umeikubali? Inabidi ikienda mjini itakubaliwa na watu wengi alafu yeye anaikataa.
Mimi siwezi nikakataa kitu ambacho amekataa. Niulize kwa nini?
Kwa nini?
Kwa sababu yeye ndo anajua muziki tunapelekea kina nani.
Okay.
Kwa hiyo akikataa, na mimi nakataa.
Yaani yeah. Okay.
Na mimi Nyago akikataa kitu changu mimi sioni kama kuna ubaya. Kwa yeye kile kitu changu yeye ndo anakipeleka mbele ya watu. Yeye atakubali mashabiki waone kitu ni kibovu. Hiyo inakuja ni hapana. Kwa hiyo akikataa kitu kataa.
Zamani tulimzoea Nyagomeni alikuwa anafanya akitoka nje ya kambi, alikuwa anaenda na msanii ambaye ni Dogo Zuu, walikuwa wanaenda wanafanya kila kitu kule wanarudi. Lakini sasa hivi amekuwa akikushirikisha na wewe, akiwa anaenda sehemu lazima na wewe uhusike. Kwanza hii kukupa nafasi kama hii kwako kwanza ulichukuliaje na isitoshi iliwezekanaje iweze kukupa nafasi kama hii na wakati zamani ulikuwa unakuwa pale lakini ulikuwa uipate?
Mimi nafikiri zamani tulikuwa tunafanya hata tena tukitoka tunatoka wote, crew nzima tulikuwa watu kama 10 na ngapi hivi. Kama 12 tunaenda wote na tunarudi wote.
Yes.
Kwenda na Zuu anakwenda kutambulishwa sehemu mbalimbali. Mimi natarajia kwanza nitambe hapa.
Okay.
Zuu ashatamba, anatakiwa sana yeye aende sehemu mbalimbali. Na ndio maana unaona Nyago akitoka nje ya kambi, aenda na Zuu, anafanya hivi, anafanya hivi, anafanya hivi. Na sisi ikifika kipindi kama hicho tutaenda.
Yeah.
Na nafikiri kipindi chenyewe hiki hapa.
Okay. Mwaka jana ulikosa tuzo ya Upcoming of the Year.
Ni hatari.
Tutegemee mwaka huu utachukua msanii bora.
Mwaka huu mimi sipo tena kwenye msanii bora, mimi bado niko pale pale.
Yeah.
Tunagombania tena upcoming, unajua mpaka tuchukue ndio tutoke.
Yeah. Okay.
Na vya mwaka jana washindi, mshindi inatakiwa awe mshindi tu, hakunaga washindi wawili.
Ukisema kwamba mshindi anatakiwa awe mshindi, hapo inaonekana kama haujapenda.
Kutokupenda na kupenda mimi kwangu hivyo havinihusu. Mimi sijafuata kwenye mziki matunzo.
Yeah.
Mimi nifuata kwenye mziki nipige hela basi.
Okay.
Mambo ya tunzo yashakuwa mambo mengine hayo. Na kwenye mimi nishakwambia kwenye ushindani kuna kushinda na kushindwa. Wewe unaweza kuona mimi nimefanya kwenye ubora wangu sasa nimefanya vizuri. Ila kuna wengine wanaona dogo pale hajafanya kitu. Na kuna kwa wengine wanapiga fulani ndo amefanya vizuri. Huyu ndo anastahili tunzo. Na wengine huyu ndo anastahili tunzo na kutashinda tu huyo.
Okay.
Umoja.
Chupa la fungua mwaka mimi nakupa Upcoming of the Year mwaka huu.
Asante sana. Na ile ni chupa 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 kweli.
Okay? Tumalize basi na itakuwa out lini? Itakuwa official kwenye account yako, account ya kundi au?
Acha kwanza hata mimi niwakaribishe kwenye akaunti yangu. Mwaka huu nitafanya kazi kwenye akaunti ya Janja Nesto, kila platform itakuwa Janja Nesto. Ngoma kama na ile tutaiachia kwenye channel ya kwangu, na siku ya kuachia ngoma tutawatangazia. Nafikiri leo ndo kutatoka majibu kwenye uongozi, tutawatangazia.
Okay.
Ndio.
Na umesema kwamba siku ya kuachia kazi mtatutangazia na pia kazi itakuwa kwenye account yako. Ndio itakuwa kazi ya kwanza kwenye account yako au?
Hiyo itakuwa kazi ya kwanza kwenye akaunti yangu.
Okay.
Ndio.
Kilikuwa kinakufelisha nini hapo?
Unajua kundi ina mikakati yake. Mimi ile sio kundi, ile ni record label.
Ni ya label.
Yes. Sisi tunafanya kitu kama wanachokifanya watu wa nje huko. Sisi tuna mikakati yetu. Wewe unatakiwa ufanye hivi ndio ufanye hivi. Ufanye hivi ufanye hivi. Nafikiri imefika kipindi mimi niwe na akaunti yangu, na ndio kipindi hiki wadau wa mziki mzuri mnisapoti, mimi ni mdogo wenu. Mnajua tushafanya mengi na tutaendelea kufanya mengi. Njooni kwenye akaunti yangu mnisapoti please. Mashabiki wa Sadi TV, mashabiki wa Kirui Bisoshi na wengine mbalimbali, njooni mnisapoti kijana wenu. Nafikiri track hii hapa soon tutaiachia. Bechi mije mijachika.
Naona Malawi ametajwa ndani.
Hatari sana.
Yeah.
Sogeni tu enjoy mziki mzuri.
Okay, nimependa sana kwa muda wako.
Asante sana kaka.
Mtazamaji wetu wa Sadi TV, ni Entertainment Reporter Blue Boy Show ulikuwa nami.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.